Karibu katika shule ya Biblia. Tumesomewa mistari mingi kabisa ya mlango wa 12 wa kitabu cha Kutoka, mistari kwa 51. Na huu ni mlango naweza kusema ni mlango muhimu kuliko yote katika kitabu cha Kutoka, ile milango yote 40, kwa sababu unaongelea habari za Pasaka. Yaani makusudi yote ya ukombozi yako hapa. Lakini Biblia yote ni moja. Na labda mlango mwingine naweza kusema ambao unakaribiana huo kwa umuhimu ni ule mlango wa 20 unaongelea amri za Mungu. Mungu alipoanza kuweka agano la amri zake. Lakini Biblia ni moja, lakini huu mlango ni muhimu sana kwa sababu unatuambia habari za ukombozi. Kichwa cha somo la leo unaweza ukasema kuna mistari kwa 51, kwa hiyo kuna vitu vingi tutaviongelea vyote kwa pamoja kwa undani wake, lakini vile vikubwa naweza kusema tutaona vitu vinne na vyote vitabebwa na kichwa kinachosema tunaokolewa kwa damu ya Yesu sio kwa matendo yetu mema. Tunaokolewa kwa damu ya Yesu Kristo sio kwa matendo yetu. Unaweza ukatumia neno jingine ukasema wokovu ni kwa damu ya Yesu sio kwa matendo mema. Wokovu ni kwa damu ya Yesu sio kwa matendo mema. Unaweza ukasema ili somo mbona kama ni kitu kinaeleweka. Wewe ulioko hapo unaelewa na baadhi ya watu wanaweza kaelewa, lakini hili ndilo somo linalosumbua dunia. Watu wa dunia hii, Biblia inasema katika, ni utangulizi tu. Biblia inasema katika kitabu sehemu nyingi nyingi kabisa, lakini niseme moja tu. Warumi mlango wa 3, mstari ule wa 10, 11, 12. Anasema hakuna mtenda mema la hata mmoja. Ukisoma katika Zaburi labda mistari sijui nitaifikia baadaye, lakini labda niseme sitaifikia kabisa, sitaisoma tena. Zaburi ya 64, twende pale, twende kwenye Zaburi ya 64 mstari ule wa 6. Zaburi okay, twende kwenye Isaya. Twende kwenye Isaya 64. Twende kwenye Isaya mlango ule wa karibu na mwisho mwisho, mstari ule wa 6, Biblia inasema naenda haraka, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu na matendo yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Biblia inasema matendo yote mazuri ya haki zetu mbele za Mungu ni kama nguo iliyo, kimsingi ukisoma kwenye King James anaongelea iliyotiwa kinyesi. Ndio unajisi. Kwa hiyo wewe ukawa unaona labda hii ndio nguo nzuri, lakini Mungu anaiona hii nguo imechafuka. Kwa hiyo hakuna mwanadamu atendaye mema la hata mmoja, Biblia inasema. Lakini leo hii dini za dunia hii na naweza kawa ni somo la kujitegemea, lakini ngoja niweke katika muktadha wa somo la Pasaka. Na kwa sababu kuna vitu vingine nitaongelea humo mbali na hilo, kwa hiyo sitaenda kwa undani zaidi. Lakini somo ambalo tunakuwa tunarudia mara nyingi na huwa linarudiwa mara nyingi sana. Unaweza kuwa unahubiri kitu lakini ukagusa pale wokovu wetu. Unaweza kusema sasa tunapookolewa ni tunaendelea kuokolewa? Hapana. Mtu aliyekwishaokolewa ameshaokolewa. Lakini tuko duniani kuna watu wengine wanaokolewa kwa kazi zetu. Kwa mahubiri haya. Kwa hiyo watu wengi wa dunia hii, hasa dini nyingi, hasa zile zinazoitwa dini kubwa, zinafundisha sana matendo mema ya kuwafikisha watu mbinguni. Hapana. Tutaona kutokana na ukombozi uliofanyika, ambao ndio taswira ya ukombozi wa Mkristo au mwanadamu, tutaona kwamba hawa Wayahudi waliokolewa, ambao ndio taswira ya wokovu wetu wa leo katika Agano Jipya, waliokolewa sio kwa sababu walikuwa wametoka kujitakasa kwa roho, hapana. Ni ile damu ya mwanakondoo iliyowekwa pale. Uwe umo ndani ni mchafu kiasi gani, uliokoka kwa kuwa tu umelindwa na ile damu. Leo hii Wakristo wanataka na naomba pia nieleweke bila kwenda mbali sana kwamba hapo ndipo dini kimsingi ilipoanza. Kwa sababu dini ya mwanadamu ni habari za wokovu, kuweza kufika mbinguni. Hiyo ndio. Na hapo ndipo watu wengi wanapopotea. Watu wengi wanapenda kumtafuta tafuta Mungu kwa kiasi fulani. Na wana asili ya kuwa na hofu ya mambo mabaya ambayo ndiyo dhambi ndio inamfanya mwanadamu ahukumiwe. Lakini hawajui sasa na hawapendi kujua jinsi ya kuokolewa huko. Yaani wanataka kumtafuta Mungu lakini hawataki kwenda kwenye kalenda ya Mungu. Sasa hilo ni tatizo kubwa na ndilo litakaofanya watu wengi wa Kikristo wa kidini wenye dini zao washindwe kumuona Mungu. Wanajaribu kwenda kwa matendo yao wakati Mungu amesema kwamba matendo yenu hayawatoshi. Na nitangulie pia kusema kwamba je, katika vitu ambavyo tunafanya sana, tunahubiri sana matendo mazuri. Tunahubiri amri za Mungu sana na utakatifu na nini, lakini sio kwa ajili ya kutupeleka mbinguni, hapana, ni kutupa amani na Mungu wetu. Ili kusudi maombi yetu yaweze kusikika, ili kusudi tuwe na amani na watu wasije wakatoa kwa sababu kwa mfano mtu kama ni jambazi, usipokuwa na matendo mazuri ukaendelea kufanya ujambazi, siku moja utauawa vile vile. Kwa hiyo Inatupa amani katika umwili, ukishaondoka yale matendo yanaisha, lakini pia inatupa thawabu. Thawabu baada tumefika mbinguni. Kwa hiyo kuna watu wengi wenye matendo mazuri kwa wastani, japo yako machache mazuri, lakini mengi mabaya. Lakini ukitafuta wastani wa matendo ya watu ambao hawataiona mbingu, unaweza kukuta wana matendo mengi yanayoonekana kuwa mazuri kulinganisha na hawa waovu kabisa. Biblia inasema makahaba na watoza ushuru wanawatangulia kuingia mbinguni. Sasa kama makahaba na watoza ushuru wale wachafu ndio wanatangulia kwenda mbinguni, basi hatuendi kwa matendo basi. Lakini leo hii watu wanalazimisha kwenda mbinguni kwa matendo. Kwa hiyo ndilo somo la leo. Ilikuwa ni kama utangulizi. Hebu tuangalie inatokea wapi. Tuanzie mbele kidogo. Tuende katika mlango huu wa 12 wa Kutoka tuone, na tutakuwa na kipengele kinachotuonyesha kwamba hii mistari 51 tuliyosoma kwa jinsi wana wa Israeli walivyokombolewa kwa kuchinja wanakondoo na kuwachinja wanakondoo wa kiume kama alivyo Yesu Kristo alikuwa wa kiume pia. Kwa hiyo mwanakondoo wa kike alikuwa hachinjwi. Na damu yake kupakwa kwenye nyumba zao, halafu malaika mtoa roho alipokuja saa 8 usiku akiona kuna damu haangalii hawa watu walio ndani ni wasafi ni wabaya, alikuwa anaua ambao hawajalindwa na damu kwenye miimo ya milango yao. Sasa tuangalie, tuanzie mstari wa 5, tusome mstari wa 5 pale tuingie kwenye maandiko. Anasema mwana kondoo wenu atakuwa hana hila, mme wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo na katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14, hiyo sitaiongelea leo, nitaongelea siku nyingine, nisha kuongelea wa mwezi ule ule, kwa hiyo ataangaliwa kwa muda wa siku 4, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja, mstari wa 7, nao watatoa baadhi ya damu yake na kutia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Hem turuke tena mstari wa 12, anasema maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, mimi ndimi Bwana. Mstari wa 13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Kwa hiyo unaona kwamba hapa tujiulize, watu waliopona kwenye ile nchi ya Misri, wawe ni wa Misri ambao sio wa Misri, walipona kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya matendo yao? Hapana. Walipona kwa sababu ya damu. Na tutakuja kuona kwamba ile damu ilikuwa ni taswira. Biblia inasema kwenye kitabu cha tutafika huko baadaye. Kwenye kitabu cha Waebrania na Biblia yote kila sehemu. Anasema Yesu Kristo ndio mwana-kondoo wa Mungu au achukue dhambi za dunia. Kwa hiyo Yesu Kristo anachukua nafasi ya mwana-kondoo yule. Kwa hiyo tunaokolewa sasa sio kwa matendo yetu. Na ni jambo la kusikitisha sana kwamba watu wanajua kabisa hawana matendo mazuri, lakini ndio wanayosisitiza kwamba ndio yanatupeleka mbinguni. Kwa mfano kuna dini yangu ya zamani ya Katoliki, hiyo ndio mmoja wapo ninayojua kabisa kuliko wengine wote. Anakuambia tufanye matendo mazuri kusudi kifo kitakapotukuta pale, kutegemea kama tumetoka kutubu au tumefanya nini ndio tuweze kwenda mbinguni. Kwa kweli ni injili ya majoka, ni uongo. Ni uongo kabisa wa wazi wazi. Na shetani naye anajua sehemu ya kumtega mwanadamu pa kuangukia. Anatumia vitu vya kimungu. Kwa sababu matendo mazuri matendo ya kimungu, ni jambo la kimungu, lakini anatumia ndivyo sivyo. Anatumia ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba hao watu waliokolewa kwa damu sio kwa jinsi ya matendo yao. Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, twende haraka kwa kweli kwa ajili ya muda. Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7, tuna mambo mengi. Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale. Tuanzie mstari wa 5, anasema kumtolea mtu huyo ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana.
Anasema okay. Tuanzie mstari wa 7. Anasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Kwenye Agano Jipya Pasaka anatoka kuwa mnyama anakuwa Kristo. Kwa sababu Biblia inasema Pasaka wetu ni Kristo tena sio mnyama. Leo hii ukienda katika mataifa ya Israeli huko bado wanataka kutumia wanyama kuwa kama ndio Pasaka yao. Hapana. Pasaka yetu ni Yesu Kristo. Na sio hapo tu peke yake. Mtu ende katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Petro wa kwanza mwisho mwisho mwa Biblia pale kuna kitabu cha Petro wa kwanza na wa pili mstari mlango wa kwanza mstari ule wa 18 na 19 anasema hivi. 18 na 19 anasema hivi. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba tayari sasa tukiingia kwenye agano la Kristo, ile Pasaka inaondoka ya kondoo. Na Biblia inasema kwamba katika siku za mwisho litakapojengwa hekalu la tatu kutaanzishwa tena kafara za kila siku za kutoa mwana kondoo ambayo ni kupinga kazi ya Kristo. Ndiyo kazi ya mpinga Kristo kwamba Kristo hajaja, kwa hiyo tuendelee kutumia Pasaka ya zamani. So walikuwa wanafanya vile kwa sababu damu ya Kristo ilikuwa haijamwagika. Ndivyo walivyofanya kwenye Kutoka mlango wa 12 na nyakati zote mpaka alipofariki alipokufa Kristo. Kwa hiyo kifo chake ndio kikachukua nafasi ya yule mwana kondoo, tukaacha kutoa kafara. Tukabaki na kafara iliyofanyika mara moja ambayo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama vile ambavyo kondoo alikuwa anatumika na mbuzi kuchinjwa na damu yake ikawafanya watu wapone mapigo yale, vile vile damu ya Yesu Kristo inatufanya tupone hukumu. Kwa hiyo sasa tunaweza kuuliza, Kristo tulithibitisha kwamba ni Mungu katika mwili, ni rohoni ni Mungu na mwilini pia ni Mungu, lakini ana mwili wa binadamu. Je, damu yake aliyeimwaga ikidharauliwa, isipoheshimiwa, tutaponea wapi kwingine? Kwa sababu tunaona kwamba kondoo hawana uwezo tena wa kutusafisha. Ni Kristo na watu hawaitaki. Wanataka matendo. Kwa hiyo ni hatari. Lakini tutaendelea kulihubiri hili. Na pia tujue kwamba ukisoma, na sitaenda huko kwa ajili ya muda, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 42, huwa mara nyingi nasema sitaenda huko lakini najikuta nimeenda kwa sababu ni vizuri tuthibitishe haya mambo. Twende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 42. Anasema hivi. Mlango wa 10 wa Matendo ya Mitume mstari wa 42 anasema hivi. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 42 43 anasema hivi. Matendo ya Mitume 10 42 43. Biblia inasema akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Mstari wa 43. 43. Huyo manabii wote, manabii ni wale watu waliokuwa kwenye agano la kale wakifanya kazi ya Mungu. Kina Isaya, kina nani, kina Musa. Manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila muaminie atapata ondoleo la dhambi. Ukienda kwenye King James ametumia maneno tofauti kidogo, lakini anachoongelea ni kwamba wawepo manabii, wawepo watu wa huduma wakubwa wote, lengo lao walikuwa ni kutupeleka kwa Kristo. Walikuwa wanatupeleka tuweze, yani walikuwa ni kama njia ya kumfikia Kristo. Na wengi walikuwa wanakuambia, walimuuliza hata Yohana Mbatizaji wakasema, "Je, wewe ndiye?" Akasema, "Hapana, mimi si." Sasa wewe ni nani tuambie? Akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, nimetumwa kumwandalia njia. Lakini mimi siye. Na Yohana Mbatizaji ndio Biblia inasema ndio alikuwa mkuu kuliko watu wote waliowahi kuzaliwa na wanawake. Kwa hiyo hata manabii wote walikuwa wanafanya kazi lakini wote ni kufikisha kwa Kristo. Ndicho ninachosema Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 43.
Kwa hiyo hata ukisikia Pasaka, ukasikia matendo fulani yaliyofanyika, yalikuwa yote Biblia inasema Agano la Kale yote ilikuwa inatupeleka ili kusudi ili tufikishe kwa Kristo. Huduma ya Kristo, ukombozi wa Kristo, mahubiri ya Kristo, ulinzi wa Kristo, vitu vyote vilikuwa vinatupeleka kwa Kristo. Na sio kusema kwamba alizaliwa wakati huo, hapana. Biblia inasema alikuwepo hata kabla ya hao wa kwanza. Biblia inasema sehemu inasema Yesu anasema mimi ni shina na tawi la Daudi. Yaani ukisoma kwenye Kiingereza anatumia shina, anatumia root. Root ni mzizi. Anasema yani Daudi alitokana na mimi lakini pia nimezaa matawi kutokea kwa Daudi. Kwa hiyo alikuwepo kabla ya Daudi na anakuwepo baada ya Daudi. Kwa hiyo unaweza kusema sasa tufikaje? Tunataka kuonyesha kwamba hata ukisikia kitu fulani kinafanyika kwenye Agano la Kale, ukasikia Pasaka, usifikiri ni Pasaka tu, hapana, ni kutupeleka katika huduma ya Kristo. Kwa hiyo hata hii tunayosoma leo, haitufaidishi kwa lolote. Inatuandaa au inaandaa wanaosikiliza kwa ajili ya huduma ya wokovu wa Kristo. Kuna watu wengine wanaweza wakafanya labda zile meza ya Bwana na nini na nini kama matendo tu ya yani vitu tu vya kufanya vya kidini. Hapana, vyote vinatakiwa vitupeleke katika huduma ya Kristo. Vile inakuwa tu ni ishara ya nje. Na Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, twende pale napo tuweze kuonyesha ukubwa wa huduma ya Kristo. Mlango wa kwanza mstari wa 3 Biblia inasema hivi: vyote vilifanyika kwa huyo, alikuwa anaongelea habari za Kristo. Wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo iwe ni mapasaka, iwe ni matendo yote yale, iwe ni uumbaji, iwe ni kitu, vyote anasema vilikuwa vina uhusiano na Kristo kufanya kazi. Na ndiye aliyeviumba. Bila yeye hakuna kilichofanyika chochote kile. Kwa hiyo amehusika katika kila jambo. Anahusika pia katika ukombozi. Sasa ilikuwa ni kama utangulizi mrefu kidogo, lakini lengo ilitaka tuelewe kwa nini tusio tunapoteza muda wakati mwingine au wale wanaotufuatilia wakati mwingine wanakuwa hawaelewi haya mambo. Tuende tukaangalia sasa zile hoja tulizozisema. Hoja ya kwanza inasema, ambayo ndio inabeba ujumbe mkuu kabisa, inasema hivi: wokovu ni kwa damu ya Yesu, sio kwa matendo yetu. Na nishatoa utangulizi kadhaa. Kwa hiyo sitatumia maandiko mengi sana. Tuanzie tusome ule mstari wa 12. Kitabu cha Kutoka mstari wa 12 na wa 13. Biblia inasema hivi. Kutoka 12. Anasema maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa kwa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapopiga nchi ya Misri. Tuko tunaangalia kwamba mistari tuko tumeiona kama utangulizi, lakini tutaenda kwenye mistari mingine pia. Tuko tunaona kwamba huu wokovu, hawa watu, kuna watu walikufa, kuna watu walipona. Ikiwa ni taswira ya hukumu na kupata uzima wa milele. Kutoka Misri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tunaona kwamba kilichowaponya hawa watu ni ile damu. Hiyo tulishasema. Na okay, leo hii hatunywi tena damu ya Kristo vile vile. Ile ni ishara. Na alisema twaeni sita, kwa sababu huwezi kuhubiri Biblia yote ndani ya siku moja, lakini pia naongea na watu wanaojua Biblia. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11, na hiyo ni Paulo akiwa anarejelea jinsi Pasaka ile ya jioni ya Alhamisi, anaita Alhamisi lakini kimsingi ni Jumatano. Pasaka ile aliyofanya Yesu Kristo na wanafunzi wake, alichukua divai yenye rangi kama ya damu, akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hii ni ishara, alitumia neno kama ishara. Lakini uokovu wetu sasa unatoka katika vile vitu vya mwilini, unakuwa na ukimsikia Kristo anahubiri sehemu nyingi kwenye Yohana sehemu nyingi, unakuwa sasa ni lile neno lake. Ni kule kumwamini, inatoka kuwa ni vitu vinavyoharibika kama hata divai yenyewe. Ile sio damu ya Kristo vile vile. Ile nayo ni ishara. Kwa hiyo Huyu mwana kondoo ni ishara. Damu aliyotupa nayo ni ishara iliyokuwa inatuondoa tusiguse kabisa mwana kondoo, tukatumia sasa mzao wa mzabibu, lakini nayo ni ishara ya kumpokea rohoni kwa jinsi ya kusikia injili na kuiamini. Anasema na kula mwili wake. Anasema mtu asipokula mwili wangu hataona uzima milele. Anasema msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu mtahukumiwa. Mtuende katika kitabu cha Yohana, tusome ile mistari. Yohana mlango ule wa 6 anasema hivi. Kwa hiyo unaona kwamba inahama, inatoka katika vitu vinavyoonekana inaenda katika vitu ambavyo havionekani. By the way, wokovu hauonekani. Unaweza kusema sasa mbona tunatumia nguvu sana kuhubiri ama tunatumia nguvu nyingi kwa sababu kwanza Biblia. Leo angalia tumeona mistari ngapi? 51 sio michache. Mungu anatumia maneno mengi ili kusudi kuwaaminisha watu ambao mara nyingi hawataki kuamini. Lakini sio wewe na mimi tulioko hapa. Anasema katika kitabu cha Yohana mstari ule wa mlango wa 6 mstari wa 48 anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni kwamba mtu akila akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakacho nachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Kwa hiyo unaona kwamba anajifananisha na mwana-kondoo aliye tumika kuwaokoa wana wa Israeli na kuwafanya wa Misri wahukumiwe. Yeye anachukua nafasi yake lakini hatumuli vile vile. Sehemu nyingine ndipo anaposema habari za neno lake kulisikia na kuliamini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo wakati mwingine vinahitaji kuzoea pia, lakini sio vitu vigumu. Sio vitu vigumu. Anasema unaweza kaendelea pale kwenye mlango wa 6 anaongelea habari za damu na mwili, baadaye anahama anaongelea habari za neno lake. Anaongelea habari za neno lake, lakini sitaendelea na kipengele hicho. Tutaenda sehemu nyingine. Tutaenda sehemu nyingine. Tuende katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 13. Tuende katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9. Mistari ni mingi kwa kweli, lakini na hasa vile vitu ambavyo tumeona kwamba hili eneo la wokovu ndilo sehemu ambapo wanadamu wengi wanajikwaa. Ndipo wanapojikwaa. Watu hawajikwai mara nyingi kwa kumkataa kwamba huyu sio Mungu, sio ni hapana. Wanajikwaa mara nyingi kwa kutokujua jinsi wanavyookolewa. Sasa imetupasa kwenda ndani kidogo na kuweza kujua ni wapi ambapo watu wanajikwaa, na wakati mwingine wakati tunahudumia tuweze kujua kwamba tunashughulika na watu ambao wanajikwaa sehemu hii na tuweke mkazo sehemu hii. Ibrania 9:13 Biblia inasema, Ibrania mlango wa 9 mstari wa 13 Biblia inasema hivi. Ibrania 9:13 anasema hivi. Anasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari ambayo tunatoka kusoma maelezo yake kwenye Kutoka, na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakaswa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Yesu, damu yake Kristo ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mafu mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema iwapo haya mafahari yaliweza kuwaokoa watu hawakupigwa kwa damu tu ya wanyama tena ambao ni viumbe dhaifu kabisa visivyo na akili. Anasema sasa je, si zaidi sana kwa damu ya Yesu Kristo? Kama ya wanyama imeweza kuwaokoa wale na kuwatakasa, je, si zaidi sana utakasa? Leo hii watu waamini kwamba wokovu ni wa milele. Wanafikiri kwamba ni vitu ambavyo unatakiwa ukae unavirudia rudia na nini na nini. Kana kwamba Kristo kifo chake hakikuwa na thamani kiasi hicho pana. Ndiyo Biblia inasema nami nawapa uzima wa milele. Yohana mlango wa 10 mstari wa 28. Anasema nami na hakuna awezaye kuwaondolea mtu yeyote aliyesikia injili ya wokovu, habari za wokovu, akaiamini moyoni, akakiri kwa kinywa chake jina la Yesu Kristo kama Mwokozi, huyo mtu hata akifanya dhambi yoyote ile baada ya kufanya hilo tukio, hawezi akapoteza wokovu wake. Ni wa milele. Anasema nami nawapa uzima wa milele.
Tunaona kwamba sasa hawa watu waliookolewa kwenye Pasaka hawakutubu dhambi zao. Hatuoni kwamba Mungu anamwambia Musa nenda kawaambie watu watubu dhambi zao. Hapana. Leo hiyo anakuambia tubu dhambi zenu. Sasa haiwezekani Mungu akawa na kauli tatu tatu. Huko anamwambia mtubu dhambi, huko hajaitumia, alafu yani anakuwa hapana, njia yetu ya wokovu. Lango la mbinguni ni hili, ni moja. Watu wanaingia kwa kanuni moja. Anasema ni kanuni ya imani katika Yesu Kristo baada ya kusikia neno lake na kuliamini na kulikiri jina lake Yesu Kristo. Juu yake unaweza kaweka vitu vingi, unaweza kubatizwa. Sio watu wote waliobatizwa na mtu anaweza kaokolewa bado asibatizwe. Tuliona mfano wa mtu aliyekuwa amehukumiwa na Yesu msalabani. Yesu alimwambia leo usiku utakuwa pamoja nami katika ufalme wa Baba. Lakini hakushuka kwenda kwenye ubatizo. Juu yake unaweza kutenda matendo mengi mazuri. Hayo yote sasa tunapokuwa tunaishi katika maisha yetu ya kila siku, matendo mazuri yanatuimarisha na kutupa ukaribu na Mungu. Lakini habari za kufunguliwa mlango sio hayahusika ya matendo. Hapana. Habari. Kwa hiyo Mungu anataka tutende matendo mazuri. Na somo la matendo mazuri tumekuwa tuligusa na tuligusa sana ili kusudi watu wasije pia. Shetani anaweza kalitumia watu wasema kule wanawaambia kwamba huhitaji matendo mazuri, mfanye chochote unacho. Hapana. Kila tendo baya Mungu analipiga, lakini Biblia inasema analipiga kimwili. Roho inaokolewa kwa neno la Mungu, kwa roho wa Mungu, lakini dhambi inatendeka mwilini, inapigwa mwilini, inaadhibiwa mwilini. Watu wengine wanakufa kwa ajili ya dhambi mbaya. Kwa hiyo mtu akifanya dhambi akifikiri kwamba labda kwa sababu haina madhara, hapana, ina madhara mwilini. Dhambi watu wengi tuko katika hali mbaya ya maisha kwa sababu ya dhambi zetu. Ndio kweli. Lakini ni habari za hapa mwilini. Biblia inasema katika Yohana mlango wa 7 mstari wa 37 na 38. Tulikuwa kwenye Yohana, kwa hiyo tunaweza tukatembea hapa hapo sio mbali. Yohana 7:37 na 38 anasema hivi. Yohana 7:37 38 anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Ni taswira ya wokovu unapatikana kwa kunywa tu maji. Hajasema mtu akiona kiu aenda kanunue soda, kanunue kitu chochote, hapana, ni kwenda kwa Kristo na kunywa. Hajasema huoni hali ya matendo ya kuhusika. Hapana, ni kwenda tu kupokea. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso mlango ule wa pili mstari wa 8, mstari tulikuwa tunautumia sana katika injili ya wokovu tunapokwenda kushuhudia watu wokovu wa Kristo. Waefeso 2, Waefeso mlango wa pili mstari wa 8 anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo. Tunasema hatuokolewi kwa matendo. Ukisoma katika Galatia, ukirudi kushoto, Galatia 3:11 anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mwanadamu anayeokolewa kwa matendo ya sheria. Si ndio neno la Mungu linasema? Na tulishaona kwamba kwenye Isaya 64 Mungu anasema mstari wa 6 anasema matendo yetu ya haki mbele za Mungu ni kama vazi lilotiwa unajisi. Kwa hiyo mwanadamu yeyote yule, hata katika Galatia tu twende pale katika Galatia, sijui kama nilikuwa nimeuandaa mstari lakini tutaupata. Galatia mlango ule wa 5 anasema hivi mstari wa pili. Taswira yake ilikuwa ni vitu kama kutahiriwa. Anasema tazama mimi Paulo nawaambia, Galatia 5:2. Mimi Paulo nawaambia ninyi kwamba mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Kutahiri ilikuwa ni tendo. Anasema mkishaanza kuweka matendo tena ya kimungu, kama kwa mfano kutahiri ilikuwa ni amri ya Mungu. Hakuna amri hata moja inaweza kufikisha mtu mbinguni. Ambayo ndio matendo. Amri, matendo ni kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna amri. Kitu kinachotufikisha mbinguni ni kimoja, ni imani. Ni imani katika nani? Kristo. Inakujaje? Kwa kulisikia neno. Lazima awepo mhubiri akuhubirie habari za neno la wokovu, alafu tulie, litaingia moyoni, litaleta mashaka mawili matatu, lakini kimsingi linaaminiwa. Likishaaminiwa mtu atakiri kwa kinywa chake na kulikiri jina la Yesu Kristo kama Mwokozi. Sio lazima awe Bwana kwa kweli. Bwana ni mtu anayekupangia cha kufanya. Hapana. Watu wengi anaokolewa, akishaokolewa Bwana akimwambia nenda kanisani haendi. Kwa hiyo huyo sio Bwana wa mwokozi wake. Bwana akimwambia, Kristo anapenda watu, anasema msiache kukusanyika, niendeni kanisani, lakini sio wote wanaokolewa wanaenda kanisani.
Kwa hiyo Yesu Kristo sio Bwana wa watu waliookolewa, bali ni Mwokozi wa watu waliookolewa. Kwa hiyo hata hatusemi Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hapana, ile ni injili ya matendo vile vile. Ni makosa. Yesu na anasema katika Warumi mlango wa 10, mstari wa 9 na 10, anasema mtu atakaye jina la Yesu Kristo, hajasema kwamba ni Bwana na Mwokozi, hapana, anasema kulikiri jina la Kristo. Kristo maana yake ni Masihi, ni Mwokozi. Anaikiri kwamba Kristo ndiye anayeokoa. Leo hii dunia inampenda Mungu, kuna watu wengi wanamtafuta Mungu, lakini hawataki habari za Kristo kuingia mle, kwa jinsi hiyo wanafungiwa milango kabisa, hawezi kumuona Mungu wa mbinguni. Liko wazi kabisa. Kwa hiyo kuna watu wengi wenye matendo mazuri watashindwa kabisa kufika mbinguni kwa sababu hawakutumia damu ya Yesu Kristo ambayo ndio imekuja kuzaa neno la Yesu Kristo, ambayo Kristo alipokufa, Kristo alipofika alileta neno lake la wokovu. Ndilo linalookoa. Ila baada ya kuishi mwilini alipofikisha miaka 30 hivi na tatu akauawa kwa mikono ya watu wabaya. Ile damu yake inachokifanya kile kifo chake cha msalabani, kinachofanya ni kwenda kulipa mapigo ambayo tungepigwa sisi na hukumu ambayo tungeipata. Kwa hiyo kile kifo kimsingi sio kwamba kinaokoa kama kinaokoa, hapana, ni lile neno alilohubiri. Lakini akishamaliza kuhubiri ukaokoka, anaenda kulipa na deni. Kwa hiyo alianza kitu cha kwanza kaokoa, baada ya kuokoa akaenda kalipa na deni iliyokuwa na yeye. Uliokuwa nayo. Sasa mtu anaenda anamtoa mtu gerezani anamweka huru, baadaye kama alikuwa na deni ana fine anaenda analipa fine. Kitu ya kwanza unamtoa. Tunatoka kwa neno la Kristo kwa kumwamini. Baada ya hapo anaenda analipa. Akalipa kwa damu yake. Akalipa kwa kifo chake cha aibu. Na Biblia inasema kufa kwake haitoshi kwa sababu wanadamu wote tutakufa. Nani asiyeamini kwamba wanadamu wote tunakufa katika mwili? Paulo anasema mimi kufa ni Kristo na kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kufa mimi mwenyewe niko hapa nikiri kwa kweli katika vitu ambavyo siviogopi. Niwape ushuhuda. Sifikiriagi siku nitakayokufa. Wala hainiingii moyoni. Of course nikutana mazingira ya kifo nitaogopa kwa sababu ya mwili, lakini kuna mtu mwingine anakuja jamani hivi nikifa nitakuaje nitakuwa hapana. Ukisha kuwa na Kristo hofu ya kifo inaondoka. Lakini tunabaki na kifo cha mwilini, ila kile kifo cha pili, mauti ya pili ya hukumu ya jehanamu ya moto na ziwa la moto tunakuwa tumelipiwa na Kristo. Biblia inasema Kristo alikaa jehanamu kwa muda wa siku tatu. Kifo chake cha kawaida hakitoshi kutulipia jehanamu. Kama mtu anadaiwa dola unatakiwa ulipe dola, si ndio?
Ndio.
Kama tulikuwa tunadaiwa jehanamu, sasa tutalipwaje kwa kifo cha kawaida cha mwilini? Hapana, alikufa mwilini, Biblia inasema akakaa jehanamu muda wa siku tatu. Nenda kasoma kitabu cha lazima usome King James. Biblia ya Kiswahili inaharibu makusudi. King James mlango ya Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 21, 20, 31 hapo pote anaeleza, anasema alikuwa katika jehanamu ya moto kwa muda wa siku tatu. Akilipia jehanamu. Kama angekufa kifo cha mwili basi nakufa tusingekuwa tunakufa. Kama alikufa mwilini na sisi tukafa mwilini, maana hakuna kitu kilichobadilika pale. Lakini kifo cha jehanamu aliyoionja na ni fundisho ambalo watu wanalipinga na hawalipingi kwa bahati mbaya, wanalipinga kwa makusudi. Wanajua. Na wengine hawata walijui. Lakini wewe unalijua. Sasa tutaenda mbele kidogo. Kwa hiyo tunaona kwamba wokovu wetu hautokani na matendo yetu. Hautokani na kushika sabato. Kuna watu wanataka kwenda mbinguni kwa kushika sabato. Wapo hawapo? Kabisa. Na wanataka kuvichanganya. Biblia inasema, naomba nisiende huko kwa sababu sina muda. Ukisoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 11, lazima mstari tuweke kichwani. Wa 11 mstari wa 6, Warumi 11 anasema tunaokolewa kwa neema wala si kwa matendo, ama neema isingekuwa tena neema. Kama tukishaingiza matendo, na kama ni matendo na neema, basi neema sio neema kamili. Na anageuza anasema na kama ingekuwa matendo basi neema haingii. Ndio sababu huwezi kuweka matendo ukajaribu kuweka na neema juu. Anasema hapana, ukishaweka matendo neema inapotea. Ndio sababu anasema mkitahiriwa Kristo anatoka hata wafaidia chochote.
Amen.
Mkijifanya mnataka kwenda mbinguni kwa kushika sabato hamwendi. Kuna watu wanataka kwenda mbinguni kwa rozari. Wapo hawapo?
Wapo.
Wamepotea sana. Kwa bahati mbaya kabisa.
Na haichukui muda mrefu watapotea zaidi. Lakini tuendelea kuwahubiri na tunawashukuru katika kundi kabisa ninalolipenda na ambalo linasikiliza injili ya wokovu kwa ushuhuda tuliofanya mtumishi na wengine mnao tunaoenda wote.
Amen.
Kundi la Wakatoliki ni kundi linaloongoza kuweza kukubali injili.
Ni kweli.
Kabisa. Lakini asiyekubali ule uzuri hautamuokoa. Kinachomuokoa ni kwamba hakudanganywa sana kiasi kwamba akihubiriwa akaelewa analikiri jina la Yesu Kristo. Anaweza kaenda kusali kwenye kanisa hilo. Kama kadhalika mwingine anatoka. Akienda kule ataendelea kukutana na mashetani na nini yanaweza yanamtesa. Kwa hiyo hatutaenda huko zaidi, lakini tunaona kwamba tulithibitishe hili tena katika tusome katika Galatia 5, tulishagusa Galatia 5, twende sehemu nyingine katika Galatia 5 4 tena. Tulisoma 2, twende Galatia 5:4. Kwa hiyo wewe ulioko hapa na wewe unatufuata kutoka mbali, haiwezekani hata siku moja ukadanganywa kwa habari au mtu yote unayemhudumia akadanganywa kwa habari ya wokovu. Ukidanganywa na maneno haya tuliyohubiri, kwa kweli utakuwa Mungu anaweza kukuingiza katika kundi la watu wajinga. Kwa sababu umejua kweli. Anasema tukishajua kweli tena sio rahisi tena tudanganywe. Tusome Galatia 5:4. Anasema hivi. Galatia 5 mstari wa 8 anasema mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Yesu asema mara ngapi? Anasema mkitaka sheria anayoongelea nini? Sheria ya Mungu. Jina jingine la sheria ni matendo mema. Ndio jina jingine. Anasema mmeanguka kutoka, mmetengwa na Kristo. Kristo anakuwa hakusaidii chochote. Leo hii kuna sheria ya kushika sabato ipo haipo? Si ndio wanaitumia nani kuokolewa? Anasema mmetengwa na Kristo. Biblia haiwezi ikasema alafu ikawa sio kweli. Tusome ile mstari tena tusikilize mara ya pili. Anasema mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Kuhesabiwa haki ndiko kuokolewa. Biblia inasema hakuna mtenda mema, hakuna mwenye haki la hata mmoja. Na Kristo hataki achanganywe na kitu kingine. Kwa mfano anasema ukishaweka sheria, maana yake unataka kuweka sheria na Kristo ukataka kumuingiza mle. Unasema unakuwa umeshatengwa naye kwa sababu sheria imeshaingia. Kristo anatoka. Anasema umetengwa naye na unakuwa umeanguka kutoka katika hali ya neema. Unaanza kujitegemea. Neema ni msaada wa Mungu. Unaanza kujitegemea mwenyewe kwa sheria za Mungu hizo hizo. Kitu ajabu sana. Twende katika mambo mengine kadhaa tuweze kusogea. Tusome mstari wa kwanza. Hoja ya pili inasema hivi, na hii ni hoja kubwa kidogo pia. Ningeweza kuwa ni kubeba ujumbe wa leo. Sikiliza hii hoja ninachosema. Hoja ya pili kubwa kidogo. Inasema hivi: baada ya wokovu Mungu anamtaka mtu mpya. Tukishaokolewa Mungu ndo anaanza kutuhesabu upya. Yaani inakuwa ndo kama tumezaliwa. Yaani siku ya wokovu mbinguni inakuwa ndio birthday yako. Birthday ni nini? Tarehe ya nini? Ya kuzaliwa. Wale akina mama wanaopenda sana birthday. Birthday yako sawa usherekee, lakini hii ya wokovu ndo muhimu zaidi mbele za Mungu. Mimi vya birthday kwa kweli sijui na sipendi. Nadhani kila mwanaume kimsingi. Kuna vitu vya kiume na vya kike na sio makosa kabisa. Na ukiona kuna ulimwengu ambao hautofautishi vitu vya kike na vya kiume, unajua ulimwengu umeshaharibika. So Mungu aliwaumba watu wawili akawakutanisha kwa vitu, akawatofautisha kwa vingine vingi. Akawatofautisha mavazi. Kuna na maneno. Unasikia mwanaume anasema, "He, mwaya."
Hayo.
Maneno yapo wanaume. Mwaya. Shosti. Je, kwa mwanamke ni kosa? Hapana.
Hiyo sio kosa.
Lakini siku hizi unasikia wanaume wanawake unasikia habari naam. Kina mama anasema naam. Mungu anatofautisha hata vitu kama hivyo. Sio vitu vidogo kwa Mungu. Hem tuende sasa tuone kwamba tunapo siku ya wokovu, tunapookolewa, ndio hoja inasema, tunapookolewa Mungu anatuhesabu kama kiumbe kipya.
Na imetupasa kufanania ule upya wa kuumbwa kwetu rohoni. Hem tuthibitishe maandiko haya kwa sura ya leo. Mstari wa kwanza anasema hivi. Mstari wa kwanza tunasema hivi. Bwana kanena na Musa na Haruni. Tuko kwenye Kutoka. Tuanzie moja. Mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema Bwana kanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwa hiyo hata mtu aliyekuwa na miaka 70 Mungu anafuta, anaanza kuhesabu kuanzia hapo. Ni taswira ya wokovu hiyo. Nani ananielewa? Wengine wanasema huu si mwaka ngapi wa kutawala, kwa nini? Tuendelee hapa. Hapana, anasema tunaanza upya. Taswira siku unapookolewa Mungu anaanza upya. Anaanza kuangalia mienendo, fikra zako, mienendo yako, umeshaokoka ndio, lakini anaanza kukuhesabu upya. Na mtu anapokuwa amezaliwa anakuwa bado mchanga, ni mdhaifu. Kwa hiyo Mungu pia anajua udhaifu wetu kwamba siku hiyo tuliyozaliwa bado ni wachanga. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anaanza kuhesabu upya. Tusome mstari wa 15 sura ya leo. Biblia inasema hivi. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakaye kula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya saba nafsi hiyo itakatiliwa mbali na Israeli. Mungu anasema na vitu vya zamani zamani vilivyomo vyote ondoweni. Yaani mnaanza upya. Sasa unasema ina maana gani basi katika je nikishaijua nini ninaitumiaje? Yaani ni nini hasa katika maisha yangu? Maana yake ni kwamba mtu unapokuwa umeokolewa unaanza sasa, anasema unavuzika mambo ya kale. Je, yataondoka yote? Hapana. Hayaondoki yote, lakini unaanza sasa anasema mmeokolewa kwa rehema, basi vifisheni viungo vyenu, msiyatafute mambo ya duniani, tafuteni vya juu aliko Kristo aliyewaokoa. Mwanze kumfanana huyu aliyewaokoa aliko mbinguni. Sasa unaweza kusema hasa mimi kwa kweli ni ngumu sana kueleza, lakini naweza nikasema kitu kikubwa ni kwamba unatakiwa uanze sasa siku ukiokolewa uanze kufanya bidii ya kufanana na kwamba je, kitu kipya katika maisha yangu ni kipi? Kwa sababu Mungu anaanza kutangaza, anaanza kuhesabu upya. Anaona kitu kipya. Hem tuende sehemu nyingine tuweze Kwa hiyo pia inatupasa kutoa chachu. Chachu ni maisha yetu ya dhambi. Mtu anapookolewa, kuna mtu mmoja aliwahi kuhubiri na nilipendezwa na ile somo. Sikumbuki alivyolipanga lakini niseme vitu vichache. Mtu akitoka kulikiri jina la Yesu Kristo, hatua inayofuata kwanza nini? Kabisa inayofuata ni kwenda kanisani. Asiache kwenda kanisani. Je, ni wangapi wanaoenda? Hawaendi. Wote ni mashahidi tunaopeleka injili. Lakini ya pili ni kuanza kuondoa chachu. Kujaribu kujitenga na mazingira yale. Kwa mfano, mtu ametoka kuokoka leo, amekuokoka ni kunini? Kulikiri jina la Yesu Kristo baada ya kuisikia injili na kuiamini. Anabaki na marafiki wale wale, anaenda bali ile ile, anafanya vicheche vile vile na nini. Huyo anakuwa anaipungukia rehema. Anaipungukia. Lakini je, hata anakuwa hakuokoka, anakuwa ameokoka. Akitokea akafa siku anakwenda mbinguni. Lakini Mungu anasema sasa tuweze kuyaishi yanayolingana na wito wetu tulioitiwa sasa. Na Mungu anaanza kuhesabu vitu vipya. Sehemu uliko unaenda anaanza kuangalia unaenda wapi kwa upya. Hivi vya nyuma anavisahau. Na vitu vya zamani pia na dhambi za zamani pia anazisahau. Lakini hizi mpya anaanza kuziangalia. Kwa sababu anaanza kuhesabu upya. Hem tuende katika Wakorintho wa kwanza 5:6 na 5:8 tushapa soma lakini tusome. Okay, twende Wakorintho wa kwanza 17 5:17. Tusiende nimesema Wakorintho wa kwanza?
5:17.
Okay, twende kwenye Wakorintho wa kwanza hapo. Alafu tuende na wa pili. Wakorintho wa kwanza 5 tusome, actually tusome 6 na tusome 8. Tutaruka ruka kidogo kwa sababu ya muda. Wakorintho wa kwanza 5:6 anasema hivi. 5:6 anasema hivi. Anasema kujisifu kwenu si kuzuri, hamjui kwamba chachu ndogo hulichachua donge zima? Mungu aliwaambia, anasema ondoweni chachu katikati yenu. Sitaki chachu. Mungu anawaambia hawa watu kwenye Agano Jipya, anaambia kanisa la Korinto, mimi na wewe Watu ambao wamempokea Yesu Kristo waliookolewa, anasema ondoeni chachu, ondoeni dhambi, ondoeni vitu vichafu. Na huyu alikuwa anaongelea mtu aliyekuwa anafanya uasherati na ndugu ya na mke wa baba yake kimsingi. Alikuwa anafanya uzinzi. Anasema ondoeni chachu. Mstari wa 8 anasema hivi: basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale. Mungu anaona kwamba ile chachu ya kale anaikataa. Wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika ndiyo weupe wa moyo na kweli. Mungu anataka tuanze kuwa weupe wa moyo, kuwa na weupe wa moyo. Nini na, unajua ngoja niwaambie kitu kingine. Tuwe tunajua mambo mengine. Mara nyingi matendo yetu mengi tunayachagua wenyewe. Nani anafikiri kwamba yanatokea automatically bila kuchagua? Mtu akiamua kunywa pombe anale kunywa pombe. Halazimishwi kwa kweli. Ukitaka kujua kwamba anachagua mwenyewe, akikosa hela sahanywi. Hata akiomba ataomba, baadaye watakataa kumpa kwa sababu unatakiwa kukupa pombe nao walipe. Kuna watu wanaacha pombe kwa kukosa hela. Kwa hiyo na nia na mipango yetu na kuheshimu ule wokovu, japo matendo hayatuokoi, Mungu anasema sasa yanataka yafate nyuma ya wokovu. Mungu aanze kuhesabu njia zetu. Kwa sababu anaanza upya. Na twende kwenye Wakorinto wa pili. Tulikuwa kwenye Wakorinto wa kwanza 5, twende Wakorinto wa pili 5 vile vile, mstari wa 17. Huu mstari wa warokore pia. Ukiusoma ukiusikia utakuta ushausikia sehemu warokore washaushika huo. Japo sio wengi. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wakorinto wa pili 5:17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mungu anaanza kuhesabu upya. Ndio tunaona taswira ya Mungu anafuta miezi ya nyuma na nini? Anasema huu ndio mwezi wa kwanza, huu ndio mwaka wa kwanza, tunaanza kuhesabu kuanzia sasa. Na ndiyo sababu okay, sitaenda huko kwa ajili ya muda. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anatutaka tukiokolewa tuweze kufanana na upya. Ni vitu vinavyofuata wokovu. Tuende kwenye hoja ya tatu. Tuna hoja nne, hii ni ya tatu na sio kubwa sana. Inasema hivi. Na kwa sababu tushaiona kwenye mapigo yaliyotangulia, pigo la 8, la 9, la 10 na nini, inasema Bwana hutimiza ahadi yake japokuwa aweza kukawia. Bwana hutimiza ahadi yake ijapokuwa anaweza akakawia. Hem tuende tusome kwenye Kutoka 12 hii tuanzie mstari wa 29 mpaka 33. Anasema hivi. Kutoka tulikuwa kwenye Kutoka 12, tunasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 12 leo. Tusome kuanzia mstari ule wa 30 na wa 29 mpaka 33. Kutoka 12 kuanzia 29 anasema hivi. Anaanza hivi. Hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi, kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu ninyi wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema, twaeni na kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Hii hatua ilikuwa ishaahidiwa zamani. Mungu anasema si mko utumani, mko mnateswa. Mateso hakuna kitu kibaya, tuko huru, lakini ukiwa chini ya utumwa, utumwa ni mfano wake ni kama kufungwa. Mtu aliyefungwa anajisikiaje? Kifungoni. Na hawa wanafungwa na watu watesaji, wanaua. Leo hii kuna haki za wafungwa kiasi. Sijui, lakini angalau zinasema. Sasa Mungu alishaahidi tangia zamani, anasema atawatoa katika nyumba ya utumwa, atawatoa katika nchi ya utumwa. Ikaonekana yakaja na mapigo mengi yakawa hayaleti matokeo na nini. Lakini leo usiku wa Pasaka, tarehe ya kwanza ya mwaka mpya, Mungu anatimiza ile ahadi aliyoitoa miaka mingi kabisa nyuma. Hatimaye inatimia. Taswira yake ni nini? Taswira yake ni kwamba tunaweza kumsubiri Mungu katika vitu vingi, lakini siku fulani atatimiza. Mimi imetupasa sana kumwamini Mungu hata tusipoona yanatimia. Musa angekuwa mtu wa kukata tamaa, angekatia tamaa kwenye, nadhani hata kwenye pigo la tatu hapo angekuwa ashachelewa. Angekatia tamaa kwenye mapigo ya mwanzo mwanzo, lakini hatimaye Siku fulani ahadi ya Mungu inatimia. Hem, tuende katika kitabu cha Mwanzo. Tulikuwa kwenye Kutoka, tuende kushoto kidogo. Tusome Mwanzo mlango ule wa 50. Mwanzo 50. Mwanzo mlango wa mwisho. Tusome mstari ule wa 24. Biblia inasema hivi, sikiliza. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka. Yusufu hakuona hizi habari, lakini alikuwa anasema bila shaka. Mungu atawajia bila shaka. Atawapandisha kutoka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hii ahadi ilianza wakati wa Yusufu. Ilianza nyuma zaidi, ilianza hata wakati wa Ibrahimu. Mungu anasema mtaenda katika nchi ambayo hamuijui, lakini baada ya miaka mingi nitawatoa, ikiwa ni taswira ya kuonyesha ukombozi wake. Kwa hiyo hii ni Yusufu anaongea haya mambo miaka kama 430 nyuma. Lakini Mungu anakuja kuitimiza usiku fulani. Mungu ndipo anatimiza. Tusome mstari, tuende katika Agano Jipya kidogo. Tunaelekea kumaliza. Kwa hiyo usichoke. Tusome katika Luka mlango ule wa 4 mstari wa 21 anasema hivi. Luka 4:21 Biblia inasema hivi. Yesu ni habari za Yesu. Akaanza kuambia leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Alikuwa Galilaya, Nazareti mji aliozaliwa, akawa anahubiri. Walikuwa wamemsubiri Masihi miaka, yani Daudi aliishi kama miaka 1000 kabla ya Kristo. Alikuwa anajua atakuja Masihi. Hakuja miaka 900, miaka 700, miaka siku fulani Yesu anasema haya maneno mliokuwa mmesikia zamani leo ndipo yametimia leo masikioni mwenu. Nani ananielewa? Maana yake ni nini? Unaweza ukasubiri sana vitu vingi. Unaweza ukasubiri faraja ya Mungu. Unaweza ukawa unapitia katika hali ya umaskini uliokithiri. Unaweza ukawa una teseka tu, maisha yako hayana faida, hayo ni kwa ajili ya mwilini by the way. Ni taswira ya mwilini na taswira ya rohoni. Lakini kuna wakati na mimi nimeona kwa macho yangu. Na sijua familia ambazo unakuta zinaweza zikawa zimetokea kwenye koo hata tatu, amini kwenye vizazi vitatu vinne vyenye matatizo visivyo na tija, lakini inafika kipindi fulani Mungu anawatokea. Anawatimizia makusudi yao. Leo hii watu wanataka leo leo apate leo leo. Akiwa Mkristo leo leo mambo yake yanyoke leo leo, hapana. Ukiona mambo yako yanaanza kunyokea leo leo kwenye Ukristo wako, ujue hauko kwa Yesu Kristo. Niyo ni taswira kabisa. Mungu anataka vitu ambavyo vimepimwa, vimethibitika, vimeimarika, vimejaribiwa, vimepita katika tanuru vikawa thabiti, alafu anasema hiki ndicho cha kweli. Lakini vile vinavyoamka leo leo kama moto ambao una wakifua, hapana. Hapana. Mungu anataka vitu ambavyo vinaenda polepole na kuja. Biblia inasema mali iliyopatikana haraka haraka itapungua. Mtu unaweza kusikia mtu amekwenda amefanya ujanja ujanja nini, unasikia ana magari mawili matatu, baada ya muda mfupi unakuta yuko kijiweni tena maisha yashakataa. Wapo hawapo? Hizo ni mali za kishetani, ni mafanikio ya kidunia. Tumtegemee Mungu. Unaweza ukajikuta hayatimii wakati wa kizazi chako, akatimia katika watoto wako. Lakini napotumaini Mungu, Yesu anawaambia maneno haya yalisubiriwa. Yamesubiriwa zamani, leo ndipo yanapotimia. Leo ndipo yanapotimia. Israeli alikuwa amesubiri si chini ya miaka 430. Na zaidi ya hapo. Kwa hiyo ipo tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu. Na kwa bahati mbaya pia hatuna vitu vingine vya mbadala. Kuna watu ambao wanatafuta shortcut. Shortcut ni kama njia ya mkato katika mambo. Anajaribu njia nyingine ambayo sio ya kimungu. Ya Mungu inaonekana na inapita miaka 430. Inapitia miaka zaidi ya 1000 tangu Yesu Kristo aanze kuahidiwa. Musa mwenyewe anaongelea habari za Kristo. Akasema miaka ya baadaye atawainulia nabii kama mimi. Huyo ndiye atakayewaokoa. Hatimaye Yesu anawaambia, anasema jamani, leo ndo Ule unabii mliokuwa mnasoma kwenye vitabu umetimia leo. Kwa hiyo ndio utendaji wa Mungu. Unaweza ukawa umemsubiri Mungu katika mambo mengi, unaweza ukawa kuna watu wengine. Tujiulize familia, wanaume, wanawake, wanandoa ambao wanaweza wakaishi muda mrefu wasifanikiwe kupata uzao. Wewe mtu mzima ulioko hapa ulipata uzao unaweza usijue maumivu yake. Lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo watu anaweza kukifikiria masaa 24 kwa muda wa siku 7, kwa muda wa miezi 12, kwa muda wa miaka mingi. Bado anafikiria. Lakini hilo nalo Mungu ana uwezo wa kulitimiza. Kwa hiyo tunaweza kusubiri sana lakini hatimaye Mungu huwa anajibu. Kama ambavyo alimjibu Musa, akajibu wana wa Israeli. Hoja ya mwisho kabisa na ni fupi kabisa nadhani tutaimaliza ndani ya dakika 4 ambazo zimebaki kutimiza risali moja tangu tuanze kuhubiri leo. Inasema taswira ya Kristo kama kondoo wa Pasaka. Hiyo nilisema nilianza nayo katika utangulizi lakini tuone hili nalo. By the way nitangulie kusema kwamba linapokuja swala linalohusu habari za Kristo moja kwa moja, huwa shetani na walimwengu wana hilo eneo wanaliharibu sana. Yani ndio michanganyo mingi inafanyika kwa sababu ndipo hasa kiini cha ukombozi wa wanadamu. Kwa hiyo hilo ni eneo. Kwa hiyo inapotokea doctrine yoyote inayonyoosha mambo kuhusu wokovu, kuhusu Kristo, kuhusu utendaji wake, kwanza ni muhimu, lakini pia mara nyingi inakuwa imevurugika, imeharibiwa. Ni makusudi, ni mbinu ya shetani ikusudi watu wasiujue mwokozi wao. Kwa hiyo tunaiangalia taswira ya Kristo kama kondoo wa Pasaka. Hem tuende tusome katika turudi katika Kutoka pale. Tulinganishe Kutoka na Yohana. Biblia inasema hivi. Kutoka mlango wa 12 tusome mstari ule wa 46. Kutoka 12:40. Hem soma huo mstari muhimu sana. Anasema hivi. Anasema na aliwe ndani ya muda mfupi, aliwe ndani ya nyumba moja amesema, usiichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote wala msimvunje mfupa wake uwao wowote. Tunaona kwamba Pasaka, kondoo wa Pasaka alikuwa hatakiwi kufanywa nini? Kuvunjwa mfupa. Twende katika Yohana mlango wa 19:33. Hii nafikiri mnakumbuka tulipokuwa tunahubiri kitabu cha Yohana miezi kadhaa iliyopita au miezi miwili kama hivi, tuliligusa kama hubiri lakini tuliguse tena. Yohana mlango wa 19 mstari tumetoka kuona kwamba Pasaka alikuwa kondoo wa Pasaka alikuwa havunjwi mfupa wote, si ndio? Humkatikati kama tunavyokata nyama leo. Alikuwa mzima mzima. Na leo ukienda kwenye harusi za watu wengine unakuta kondoo kuna nyama za ndafu zile. Ziko hivyo hivyo, wana kondoo wao na kafara yao. Watu wanakula, lakini ile ni kafara ile. Anakuwa hajavunjwa wala hajachanwa, hajafanya nini, anachofanya tu anatoa ngozi. Nani alishawahi kuona ndafu za namna hiyo? Ndivyo ndafu ilivyo kimsingi. Havunjwi. Wanakata tu nyama pale lakini tusome Yohana 19:33 Biblia inasema hivi. 33 anasema hivi. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa hawakumvunja miguu. Unadhani kwamba huku Yesu Yohana anasema tazameni huyu ndio mwana kondoo wa Mungu anayeponya watu. Huku tumeona kwamba damu ya kondoo ilikuwa inaponya na damu ya Kristo inaponya. Lakini tunaona pia kwamba mwana kondoo wa Pasaka huku tunaona kwamba Biblia inasema Kristo ni Pasaka wetu amesha kuchinjwa. Lakini tunaona kwamba kondoo wa Pasaka alikuwa havunjwi miguu, havunjwi mfupa. Na hapa tunaona Yesu Kristo katika kuuawa kwake hawakumvunja mifupa. Na Biblia inasema ili litimie lile neno alilolisema nabii. Hii ni habari ya Musa aliandika. Nani anaona na hizi ni vitu tu vimetokea au ni vya bahati mbaya au vimetokea kwa makusudi ya Mungu?
Ni makusudi ya Mungu.
Makusudi ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu Kristo ni taswira ya mwana-kondoo anayeokoa.
Yesu Kristo ni taswira ya mwana-kondoo. Au tuseme mwana-kondoo alikuwa ni taswira ya Yesu Kristo kimsingi. Kimsingi Kristo ndo halisi, mwana-kondoo ndo alikuwa taswira.
Ndio.
Kilichokuwa kinatafutwa ni Kristo, lakini tunaanza na mfano.
Ni Kristo.
Kwani mtu akitaka kujenga nyumba, anaanza na kujenga nyumba, anaanza kuchora ramani.
Anachora ramani.
Amina.
Amen.
Vitu vyote vya Agano la Kale, Pasaka na nini ilikuwa ni ramani, lakini nyumba yenyewe ni Kristo. Nyumba ni Kristo. Hem tusome Kutoka 12 mstari wa 11 tusome. Tuone taswira ya Kristo au ufanano. Mstari wa 11 anasema hivi: tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Ni Pasaka ya Bwana. Mtamla kwa haraka. Ni taswira ya wokovu. Wokovu haujivutivuti. Leo hii kuna mtu anataka mwende mpe injili leo, baadaye anawaambia nitawatafuta nije kuokolewa. Hapana, wokovu ni saa hiyo hiyo, ni haraka haraka, ni taswira ya agency ya kitu ambacho hakina uwezo wa kusubiri. Biblia inasema saa ya wokovu ni leo, Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa pili. Amina. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu walikuwa hawaokolewi wakiwa wamepumzika pale, ilikuwa ni mbio mbio.
Amen. Mbio mbio.
Ilikuwa ni mbio mbio, ni taswira ya wokovu wa Kristo pia. Anasema lakini pia kuna kitu kingine anasema, sijui kama nimeweka, tusome mstari ule wa 10 na niangalizie, nilikuwa nadhani huo mstari sikuwa sijaandaa. Lakini tunaona pia kwamba alikuwa anaokwa. Hiyo tutaiona baadaye kidogo. Pia tunaona alikuwa analiwa pamoja na mboga chungu. Nani anakumbuka hiyo?
Amen.
Hem niangalizie ule mstari unaoongelea kwamba mtamla na mboga chungu. Kwa sababu amesema mara mbili, nilikuwa sijaandaa mstari.
Chungu.
Pia wokovu sio kitu kitamu sana kwa taarifa yenu. Ni kama kula mboga chungu. Na ni kama kula nyama ukiwa kama hujatulia unakimbia kimbia. Wokovu hauna hali ya kupumzika na kula vitu vitamu sana, hapana. Wokovu ni kama kula mboga chungu. Ni taswira kwamba sio vitu vya furaha furaha sana.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 nakushukuru. Anasema watakula nyama yake usiku ule imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa tena pamoja na mboga zenye uchungu. Tunaona kwamba huu wokovu usio wa mapumziko mapumziko. Na kina Musa walikuwa wanahudumia, walikuwa sio kwamba wamepumzika pumzika, ilikuwa ni kukimbizana mbio mbio.
Mbio mbio.
Ndivyo inatakiwa iwe na wokovu. Wokovu ni wa papo kwa papo na hauna furaha sana wakati mwingine. Na unaweza kuleta kama kahofu wakati mwingine. Japo ni bure. Ni taswira, ni ufananio, ni ramani. Lakini tumemaliza sasa. Nadhani. Tumeona pia kwenye mstari wa 20 na mstari wa ngapi? 29. Anasema kwamba msiitokose muichome moto. Kondo Yesu Kristo ndicho ni kitu kinachotuongezea pia kwamba Yesu Kristo alienda jehanamu kwa ajili ya kuchoma moto kama kondoo ilivyokuwa kondoo alikuwa anachoma moto. Nani anaona uhusiano uliopo? Mungu anasema msitokose na msiile mbichi.
Ni sawa. Ndio.
Lazima muichome.
Mwichome.
Kama kondoo alichoma, Yesu Kristo kwa nini asichome? Kama anafanya kazi ya kondoo. Basi tutaishia hapa. Inaweza ni somo la doctrine, lakini nadhani limetusaidia kujua baadhi ya mambo na tutawafundisha na watu wengine. Tumshukuru Mungu Baba mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa watu wako waliokusanyika jioni ya leo. Asante kwa wote wanaotufuatilia kutokea mbali. Asante Mungu kwa kutujuza makusudi haya. Neno hili siwe bure, bali likabariki watu wako, likaponya watu wako, likaokoe watu wako, likaokoe kila mmoja ambaye Mungu wa mbinguni atakuwa tayari kupokea wokovu. Mungu tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapokea. Amen.
Amen.